Fasihi ya Nobel. Pigeni makofi tafadhali. Ni Mwafrika wa kwanza kushinda tuzo ya fasihi ya Nobel tangu Wole Soyinka wa Nigeria alipotunukiwa mwaka 1986. Hizi tuzo zimeanza kutolewa tokea mwaka 1901 mpaka hii leo ni Waafrika wawili tu walioshinda hii tuzo, akiwemo Profesa Abdulrazak Gurnah. Kwa ni jambo kubwa sana. Waafrika, wa Tanzania na Wazanzibari wote kwa ujumla tunajivunia Profesa Abdulrazak Gurnah. Mungu amzidishie afya na ampe umri mrefu wenye heri na baraka. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kusema kweli, popote kuanza kuandika ni tabu na kupata publisher ni tabu. Sio kwa kitu ambacho unasema mimi nataka kuandika, mimi nataka publisher. Kila nchi yoyote, hata nchi zilizokuwa na industry ile ya publishing, yule mtu anaanza kuandika lazima ataabike, angoje, ajitahidi. Kwa hivyo si kitu cha kustaajabu ya kwa watu, hasa ikiwa hapana publishing industry. Na kusikiliza umesema hiyo foundation na nini, nasikiliza hayo mambo ya baadaye. Suala lako la pili kuhusu kuweza kuandika kwa Kiingereza au kwa Kiswahili, naona mie andika kwa lugha unayotaka, sio kwa kuandika kwa Kiswahili au kwa Kiingereza itakuwa utapata jambo hili utajulikana au nini. Sijui kama hiyo ni kweli. Naona mie kama nilivyosema kabla, nilivyomjibu huyu bwana jirani yako hapo, kuandika si kuwa nataka tu, kuandika si kuwa na fikra tu, kuandika kuna kitu kingine zaidi kuliko hivyo. Uwe una uwezo fulani uweze kuandika. Ikiwa unataka kuandika kwa Kiswahili na huna uwezo huo kwa Kiswahili, hata ikiwa una fikra nzuri, maandishi yako ikiwa maandishi yani unaandika literature na si sociology au journalism or whatever, which is fine. Ikiwa huna uwezo ule kuitumia ile lugha ile, utaweza kuandika. Utaandika kwa lugha ambayo unaipenda na una uwezo. Kwa hivyo nasema andika lugha unaitaka wewe, sio kwa sababu hii itakuletea faida zaidi, lakini ile lugha unayopenda na una uwezo wa kuandika. Kila mwandishi anaweza lazima ajue nini anataka kufanya mwenyewe, ndio maana awe kama kitu original vile anataka yeye, anataka kusema kitu. Watu wengine, mabuku mengine, waandishi wengine ni kama mfano tu vile, huwafati au ukiwafuata kheri yako, lakini ni bora iko utafata ile fikra zako mwenyewe na mapendo yako mwenyewe. Kwa hivyo inshallah watavo advice yangu itakuwa jisikilize mwenyewe, jisikilize wewe nini unataka kusema. Na kusoma, kwa sababu kusoma ndo unafahamu zaidi, kama mie huyu vipi kafanya hivi na, lakini baadaye yote hayo uwe unajisikiliza mwenyewe.
Na labda una mpango wowote kupitia kile ambacho umepata mafanikio kuwasaidia hawa wachanga ambao na wenyewe wanataka kufikia huko ulikofika wewe?
Yani kwa pesa.
Pesa au kuandaa taasisi foundation ambayo itawasaidia.
Kwa ndio sasa haya mambo yameshatokea hii. Kwa hizo fikra ni zitachukua muda. Nasikiliza watu.
Kama wakiwa tayari, uko tayari kuwasaidia?
Sio kwa tayari kuwasaidia. Ikiwa kusaidia ni kuwasifu au kuwasikiliza na nini, lakini mambo ya kuweka foundation inachukua muda, lazima ujue nini kitu kizuri na kitu kinawezekana.
Labda kwa swali la mwisho, unafikiri uandishi wa vitabu unaweza vipi ukasaidia nchi kujitangaza kupitia vitabu na uandishi wa vitabu?
Kusaidia nchi ni kwa watu wakisoma watajua, na kujua ni bora kuliko kwa hukujua.
Yani itasaidia watu kwa sababu watasoma, wataingia hamu kusoma zaidi. Na lakini mabuku ndo tabu kama mnavyojua, mabuku hayapatikani, libraries hapana mabuku. Kwa hivyo ikiwa tunataka kufanya chochote ni ya kusaidia ni njia hizo, ama serikali au jamaa au skuli. Serikali lazima watusaidie na wasaidie skuli na waandishi na publishers pia.
Kwa jina naitwa Ali Othman Masudi. Leo tupo hapa kwa ajili ya kumkaribisha Profesa Gurnah, na yeye amekuja hapa kutueleza mawili matatu kuhusu safari yake ya uandishi wa vitabu hadi kupata tunzo ya Nobel ya fasihi duniani. Kwa upande wangu binafsi nimefarajika kupata maelezo mawili machache ambayo yamenifanya kwamba niendelee katika kazi hii ya uandishi wa vitabu, kwamba safari huanza na hatua moja. Profesa Gurnah limechukua miaka kadhaa 50 iliyopita katika hatua yake ya uandishi mpaka leo kupata hii tuzo ya Nobel. Na pia ametueleza kwa jinsi gani kwamba kuna ugumu wa uandishi na kuna ugumu wa kupata hawa publisher ambao ukikata tamaa tu ina maana kwamba huwezi kujulikana na mtu yoyote, lakini hakukata tamaa, aliendelea kuandika vitabu, akapata publisher hadi leo hii kapata tuzo ya Nobel. Ni jambo la kuthaminiwa na ni jambo la kupongezwa kwake.
Jina naitwa Bishara Mohamed Mbaru, ni mwanafunzi kutoka chuo cha State University of Zanzibar, campus ya Betrasi ama Nkrumah. Kwa kweli tumejifunza mengi kupitia mgeni wetu huyu ambaye kuwa amewasili leo. Tumejifunza kuweza kutunga riwaya, ona sisi tuweze kutunga riwaya ili tuweze kuendeleza lugha yetu ya Kiswahili.
Vitu gani vya msingi ambavyo kama waandishi mnataka mzingatie kupitia yeye na mmejifunza nini kupitia yeye?
Tunatakiwa tunapotunga riwaya zetu, kwa vile zinakwenda kwa jamii, tusikiuke zile mila na taratibu za jamii zetu.
Wito wako kwa wanariwaya wenzio na waandishi?
Na naomba na riwaya na waandishi kwamba wale watunzi wa riwaya waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kutunga riwaya kwa kutumia lugha yetu ya Kiswahili ili tuweze kuitangaza lugha yetu kupitia sehemu mbalimbali katika nchi yetu na nje ya nchi.
Mimi Nasr Hilal Kharusi, mwandishi wa fasihi ya Kiswahili upande wa ushairi. Ujio huu wa Bwana Profesa Abdulrazak Gurnah umetupa faraja kubwa na umetufanya tuwe na ari zaidi ya kuandika, hasa pale alipozungumza kwamba uandishi ni kitu kigumu kidogo mwanzo, na ni wakati wa mtu kujijenga vizuri ili aweze kuendelea kuandika siku zote, ile fikra yake ifike mbali. Lakini hayo.
Mimi naitwa Nahida Ismail, ni mwandishi wa vitabu vya watoto, na leo nimefurahi sana kupata fursa kuonana na Nobel Prize winner Profesa Gurnah. Nilishindwa kufika Festa, lakini naona hapa nimepata fursa, nimefurahi sana. Pia tumepata fursa kumuuliza maswali na amejibu. Na inshallah ningependa angerudi tena ile waandishi waweze kufanya warsha naye na tujifunze mengi kutoka kwake.
Vitabu unavyotunga.
Kuna kitabu moja nasoma ya Gurnah, sijasoma zote, inaitwa Paradise. Iki hapa na naendelea kuisoma, na leo pia nimepata fursa ile amenisainia kitabu changu.